Kama anaona mheshimiwa mkuu wa mkoa, mheshimiwa waziri wa ardhi na mheshimiwa rais aweze kuja kutuma watu na kuja kuhakikisha hata vyombo, wana vyombo vya dola vinavyoweza kuja kuhakikisha.
Akizungumza na EATV anasema migogoro mingi ya ardhi wilayani Simanjiro mkoani Manyara ni mipango inayopangwa na baadhi ya watu na inagharimu wananchi wengi na ambao ni maskini.
Tafsiri yake hatuelewi, kwa sababu wakati tulipopata hii, nilipopewa hii eneo najenga, mji huu ulikuwa hujapimwa. Mji huu ulikuwa hujapimwa, tulipewa tu, tulikuwa ni mwenyeji tu tunagaiana, ni mama akanipa eneo. Kwa hivyo wakati huo haikuwa na eneo lolote lililopimwa. Upimaji ukaja 95 baada ya sisi tumeshajenga haya manyumba. Lakini sidhani kama asili nani, kama upimaji unakuja kumuondoa mtu wa asili.
Kiongozi wa dini aliyepata fursa ya kuzungumzia mgogoro huo anaeleza, huku fundi aliyeanzisha ujenzi wa nyumba ya asili kwenye kiwanja hicho akisema.
Mara nyingine tunatengenezewa chuki na watendaji wa serikali, tunatengenezewa chuki na viongozi wetu. Sasa sisi tunapozungumza hivi tunaomba waliangalie hili jambo kwa sababu liko wazi. Wenyeji wa hapa wote wataletwa hapa, wataulizwa pale ni kwa nani, pale ni kwa nani, wote watasema. Asiyesema labda ni mchawi.
Nimekijenga mimi mwaka 1994 nyumba ya miti ambayo mpaka leo ipo. Na mimi baada ya kujenga kama fundi sikuwa na shughuli nyingine, bali miaka juzi juzi tu, sikumbuki mwaka, nikasikia kuna migogoro unaotokana na hiyo kiwanja.
Kumba ndio waanzilishi wa eneo hili. Mimi nalifahamu kwa sababu mimi ni mzaliwa wa hapa, nimekuwa hapa, nimekuwa kiongozi hapa. Kwa hiyo maeneo haya nayafahamu kabisa kwamba ni maeneo ya asili kabla hata wilaya haijakuwa wilaya.
EATV tumemtafuta afisa mipango miji vijijini na kufanikiwa kumpata kwa njia ya simu.
Siku 3 au 4 zilizopita nilikuwa pale site, tukaonyesha mipaka jinsi ilivyo. Kilichotokea pale, kuna kama hapa mita haizidi, kuna nyumba ya asili ndo imeingia kwa mali ya bwana.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.